Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu amewaagiza wakazi wa jiji la Arusha kutenga siku ya Jumamosi kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo yao, na mtu atakayekaidi agizo hilo atachukuliwa hatua za kisheria. Nkulu ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea eneo la soko kuu kwa lengo la kuangalia hali ya usafi kufuatia jiji la Arusha kuendelea kukabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu. Kutoka huko Sechelela Kongola anatuarifu zaidi.
Eneo ambalo ndipo wagonjwa wa kipindupindu wanakotibiwa katika kituo cha afya cha Levolosi, ambapo idadi inaongezeka kutokana na wagonjwa kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha pamoja na wilaya ya Arumeru. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu akafanya ziara ya kushitukiza kutembelea eneo la soko kuu ambako kuna msongamano wa watu wanaokwenda kununua vyakula na kukuta hali si shwari kutokana na mifereji ya maji kutiririsha maji machafu.
Kwa mfano, jana tulikuwa na wagonjwa wanne kwenye wodi na wote wakaruhusiwa, hali zao zikawa nzuri, wote wakaruhusiwa. Lakini kuamkia leo tuna wagonjwa watano na wengi hawa wanatoka nje ya Arusha na baadhi yao hapa hapa. Kwa mfano, wawili walitoka Tanga na wengine wako hapa hapa. Ndio maana tunatilia mkazo usafi wa mazingira. Kama hapa tumetembelea sokoni, wote mmeona hali ya mtaro ni mbaya kabisa. Lakini mtaro huu sio kwa sababu eti hakuna slope, hapana, umejaa uchafu ndani na unatakiwa kufanyia usafi wa kina ili kuhakikisha yale maji yanakwenda. Maana sasa pale watu wanatengeneza samaki pale pale, mabucha yako pale pale, ni hali ya uchafu ambapo ugonjwa huu tusipofanya jitihada za makusudi za usafi wa mazingira tutasababisha maafa makubwa.
Pia ameagiza viongozi wa jiji la Arusha kusimamia zoezi la usafi ambalo litakuwa likifanyika kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi, na mtu atakayekiuka atachukuliwa hatua za kisheria.
12 mpaka kwenye saa 3 hivi zoezi lifanyike likamilike. Na wakati zoezi hilo linafanyika, shughuli zingine zozote zile isipokuwa huduma za afya kwa wagonjwa, zingine zozote ikiwa ni pamoja na usafiri wa mijini na biashara ndogo ndogo zitasimama mpaka usafi huo umekamilika. Hili ni agizo na Jumamosi tutasimamia. Yeyote atakayekiuka, sheria ziko wazi pale na faini ziko wazi. Kuna faini kuanzia 50,000 mpaka 300,000 kwa kukiuka au kifungo jela. Kwa hiyo tutasimamia hivi mpaka tunahakikisha kwamba hii Geneva ya Afrika mnayoisema iwe hivyo, ifanane na Geneva of Africa.
Mkuu wa idara ya usafi na mazingira jiji la Arusha James Lobikoki amesema watahakikisha wanasimamia swala la usafi katika soko hilo ambalo linategemewa na wakazi wa jiji la Arusha.
Nafikiri juhudi tu ambazo tutakuwa tuziongeze kuhakikisha yale maji yasimame katika eneo hili na kuhakikisha kwamba yanapita kwenye mkondo ambao upo, kwa sababu yakibaki pale kwanza yanaongeza machukizo, lakini vile inaweza ikawa ni source ya kutokea kwa magonjwa, na ukiangalia kwamba soko hili linahudumia watu wengi na lina muhimu wa pekee.
Baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wamesema hali hiyo ya uchafu katika mifereji inatokana na wafanyabiashara wa samaki na nyama kutiririsha maji wakati wakiwa wanafanya usafi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.